Leo nataka nikwambie hivi kwamba gharama unayoilipa kwenye maisha au dhabihu unayoitoa ya maisha yako lazima uitoe kwa kitu kisichokuja kuona ile gharama utakayoilipa si kitu. Watu wengi wapo kwenye mahusiano wanajitoa sana, lakini gharama za kujitoa kwao huwa haziwatengenezei matunda. Kwamba unapoteza muda, unafikiria sana, unahangaika sana, unashikilia mpenzi fulani. Jinsi ile ile unavyojitoa, yani ukipiga calculation, kwa sababu nataka nikwambie hivi, kwenye mahusiano lazima kila wakati, kila mara unapiga mahesabu kwamba mimi nawekeza kiasi gani, lakini napokea kiasi gani. Mahesabu ukikuta kwamba yanalalia kwamba unatoa sana, unapokea kidogo, na maana yale mahusiano yatakuumiza wewe. Na kama unatoa kidogo alafu unapokea kingi, basi mahusiano bado yako upande wako. Lakini kama unatoa wastani na unapokea wastani, na maana yale mahusiano yako balanced. Ndio maana inafikia hatua kwamba hata kama unapokea kingi alafu unatoa kidogo, na maana yule mhusika anaweza aje achoke akimbie, lakini na wewe unaweza uje uboreke ukimbie. Lakini pia kama wewe unatoa kidogo kingi alafu yeye anatoa kidogo, utachoka, lakini pia utahisi kama unatumiwa, lakini pia utafikia hatua ukate tamaa. Lakini pia na upande ule wa pili utaanza kuinvest kidogo, mwisho kwa mwisho useme kama unapoteza muda, kwa sababu ni kitu ambacho hauwekezi sana alafu unapokea sana. Hakuna mtu ataweza kukubali kuendelea na maisha ya vile. Lakini kama unaweka wastani, yote mna balance, na maana yale mahusiano hayawezi yakafika mwisho, kwa sababu kila mmoja ana thamani yake, ana hisa yake. Nataka nikwambie, mapenzi ni sawa na biashara yoyote unayoijua hapa duniani. Kadri unavyowekeza sana ndo utapoteza sana, lakini kadri unavyowekeza kidogo ndo utapata sana, lakini mwisho wa mwisho unaweza upoteze pia. Lakini unapowekeza wastani, hapo utapata wastani, na maana hakuna wa kulaumu, na maana hata uache uachwe, nothing you will lose. Kwenye maisha ya mapenzi, tengeneza system kwamba hata kama upate hautochanganyikiwa, hata kama ukose hautochanganyikiwa. Ikiwa na maana gani? Kwamba lazima ifikie hatua wewe uamue kubadilika, uamue kutowekeza sana, uamue kutokupenda kupokea sana, ila mbalance, na hapo ndo utaweza kustawi. Basi mimi nitake nikwambie kwamba leo anza kubadilika, anza kubalance uwekezaji wako, anza kutathmini juu ya maisha yako, anza kujua unataka nini kwenye maisha kabla ya kuanza kuwekeza sana. Na kadri unavyozidi kupambana kuwekeza sana, ndio unazidi kupambana kutengeneza maumivu ya moyo siku mambo yakienda ndivyo sivyo. Maisha yako, tafuta kufanya vitu kwa kiasi, ila sio kufanya vitu kupitiliza. Asante sana, see you on the next lesson.